Sumwise Mbambengile. Mimi ni mjumbe wa shina namba 3 katika mtaa wa Taliani. Kama ambavyo nimeuliza swali langu kwamba kwenye hii taarifa ya leo, kwanza niseme kwamba tumeipokea taarifa. Taarifa tumeipokea. Taarifa ni nzuri sana, lakini kuna jambo la msingi na la muhimu sana ambalo limesauliwa. Kwenye hii taarifa hatujaona namna ambavyo migogoro ya ardhi inatatuliwa, kwa sababu kuna migogoro mingi ya ardhi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ili maisha yaende vizuri, nchi inahitaji viongozi bora, inahitaji siasa safi, inahitaji pia na ardhi. Sasa kwenye upande wa ardhi kuna changamoto nyingi sana, na changamoto hizi zinachangiwa na watu wetu wa karibu, kwa sababu kama ukiangalia kwenye kata hii ya Buyuni, hasa kwenye mtaa wa Taliani ambako mimi ndo natokea, ambako mimi ndo mjumbe wake, hawa matapeli wa ardhi utaona wana mahusiano ya karibu sana na viongozi wetu wa serikali za mtaa. Sasa unajiuliza ni kwa nini hii migogoro haitatuliwi? Ni kwa sababu hawa watu wana mahusiano ya karibu na viongozi tuliowachagua. Utaona aidha ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, na utakuta kwa uzoefu nilionao, unakuta tapeli huyu huku kajifanya mwenye kiwanja, ukienda kwenye hati za watu wengine kajifanya yeye ni shahidi wa muuzaji, lakini ni wale wale wanazunguka, na unakuta wanachukua hadi wajumbe ambao sio wa maeneo halisi, lakini ni watu wa karibu wa hawa viongozi. Sasa tunataka hawa watu wasikiharibu chama chetu, na ndio maana mwenyekiti amesema ni lazima watu wabadilike, kwa sababu tumebakisha muda mfupi sana, na ndani ya hii miezi 4 bado wana nafasi ya kuweza kubadilika. Kwa muktadha huo, inabidi wajibebe kwa utendaji wao kazi mwema. Hakuna atakayeweza kuwabeba. Unajua kizuri kinajiuza chenyewe. Sasa ili wajiuze, ni lazima wahakikishe wanakuwa waadilifu, ni lazima wahakikishe wanafanya kazi kwa kuhurumia wananchi na wanakuwa waaminifu. Ninawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Asanteni sana. Asante.
Msingi sana nimezungumza, lakini wewe ukujibu kiufasaha, umejibu kisiasa. Moja ya shida ambayo inatukumba ukanda huu, hususan jimbo la Ukonga, ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi. Jimbo lote la Ukonga, maeneo makubwa kwa maeneo ambayo yana viwanja na mashamba, kuna shida kubwa ya matatizo ya watu kuuziwa viwanja mara 4, mara 7, mara 10. Na tusipoangalia mheshimiwa diwani, tutaanguka kwa jambo hilo. Ndio maana naona mbali sana. Na kumwambia mwambie bwana niletee, nitafanya